Klabu ya Ruvu Shooting yenye maskani yake Mlandizi mkoani Pwani ikishiriki pia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeanza kampeni yake inayofahamika kama Tokomeza Simba na Yanga yenye lengo la kupokonya mashabiki wa timu hizo kwa kuhamasisha wadau mbalimbali nchini kwa kufungua matawi kuanzia ngazi ya mikoa, wilaya na taifa kwa ujumla. Kampeni hiyo imeanza katika wilaya ya Newala mkoani Mtwara ambako mamia ya wakazi wa mji huo walijitokeza kuishuhudia timu yao pendwa ya Ruvu Shooting ikiwa ni mwanzo wa safari yao kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo inatarajia kuanza hivi karibuni. Mohamed Mwaya kutoka Mtwara ameandaa taarifa ifuatayo.
Msemaji wa klabu hiyo Masabwile anajinasibu ya kuwa mkakati wao ni kuhakikisha timu hizo za Simba na Yanga zinanyang'anywa mashabiki wao na timu ya Ruvu Shooting, ambapo wameanzia katika wilaya ya Newala mkoani Mtwara ikiwa ni mwanzo wa safari yao, huku mkuu wa wilaya ya Newala Aziza Mangasongo akitoa fursa kwa timu nyingine kubwa kutembelea katika wilaya hiyo kujionea hazina ya vipaji vilivyopo katika wilaya ya Newala.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba Simba Yanga tunazifukia. Tumeanzia huku mikoani, tunakuja kumaliza Dar es Salaam. Simba juzi wamesherekea siku yao maarufu kama Simba Day, wakasema wameujaza uwanja. Operation tulionayo sisi ni kuhakikisha kwamba siku tukitua Dar es Salaam, Ruvu Shooting ambayo kwa sasa inapendwa na Watanzania, mmeshuhudia Makonga, eneo dogo, watu walivyofurika. Tukitua Dar es Salaam, uwanja ule wa taifa tujaze, lakini huku nje pia Watanzania wajae.
Kwa hiyo kitendo cha hii Ruvu Shooting kuja imefungua milango kwenye timu kubwa nyingine kuweza kuja. Kwa hiyo tunakaribisha tena timu kubwa kama Azam, tunaomba tena waje, Simba waje, Yanga waje, Mtibwa waje, timu zote ambazo zinaweza kuja kucheza Newala tunazikaribisha, milango iko wazi.
Uzinduzi wa tawi la Makonga uliambatana na mchezo wa kirafiki dhidi ya Ruvu Shooting na Walima Korosho wa Tandahimba City, ambapo Walima Korosho walifanikiwa kuipapasa timu ya Ruvu Shooting bao 2-1.
Huku aliko sehemu nyingine. Sisi tumefika, tumempokea, sisi tumemdikinya.
Alikuwa anapiga kelele kwenye vyombo vya habari, ila tumemdhalilisha kwenye kama Walima Korosho. Wana uwezo mkubwa, wana nguvu kubwa na wameweza kumridhisha mpiga kelele. Na tunamkaribisha awamu ya pili, na akija tena tunamgonga 4.
Na hapa Masabwile akaja na majibu haya baada ya kuambiwa kukubali kupapaswa.
Tunapocheza na watoto wadogo huwa hatupendi kuwakatisha tamaa, kuwatia moyo, tunawasogeza ili baadaye wakizoea kwamba na wao sasa wanajiona ni wakubwa, hapo ndo tunapapasa square.
Kuzinduliwa kwa tawi la Ruvu Shooting katika wilaya ya Newala kunatajwa kuwa ni sehemu ya safari ya vijana wa wilaya hiyo kuonyesha uwezo wao kwa kila timu zinazojitokeza katika wilaya ya Tandahimba na Newala ambazo zimekuwa na hazina kubwa ya kuwatoa wachezaji wazuri katika ligi ya ndani na nje ya nchi. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Kuna mambo ya kupapasana na kutindinganya hapo.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.